Mambo, uko poa? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote, mama mkwe wake mwenyewe. Sasa kuna mapya ambayo yameibuka katika mitandao. Miongoni mwa trending story kwa sasa ni Hamisa kukabidhiwa nyumba na Mama Dangote, kwamba Mama Dangote na familia nzima ya Diamond Platnumz wanataka kumkabidhi Hamisa Mobetto nyumba ambayo itakuwa ni kwa ajili ya mtoto wao yule Dylan. Sasa story zimekuwa nyingi sana, lakini watu wanajiuliza kwa nini Hamisa anaenda kukabidhiwa nyumba wakati huu na imekuwaje tena, yani Mama Diamond akampe Hamisa nyumba. Na kama ambavyo unafahamu ni mahasimu, ni watu ambao hawapatani kabisa, yani hawaelewani. Lakini sasa anaendaje kumkabidhi nyumba hali ya kuwa hata yule mtoto wake hamkubali kabisa? Sasa stories zikawa nyingi, wenye kusema kwamba hapana we, yule Mama Dangote akampe Hamisa nyumba sijui nini, lakini mengi yanazidi kuibuka. Kama ambavyo unafahamu, sakata ambalo linaendelea sasa hivi katika mitandao ni sakata la Mzee Nyange pamoja na Mzee Abduli, lakini akaongezeka Mzee Makame, kwamba baba wa Diamond halisi ni yupi? Mama ameshakiri, amesema ni marehemu Mzee Salum Nyange ambaye ni baba yake na Ricardo Momo. Hao wengine mama hawatambui. Umeona? Sasa Mzee Abduli ameendelea kufanya interview nyingi nyingi sana, kama umekuwa ukizifuatilia. Kwa hatua aliyofikia ni kama anaenda kufunguka mazito ambayo yanaweza yakaja kuwa kama fedheha au udhalilishaji wa kifamilia. Umeona? Sasa familia imeona inakuelekea itadhalilika. Sasa kwa mujibu wa mtoa habari akasema kwamba wanataka kuzima kiki ya Mzee Abduli kwa kumtumia Hamisa. Wanamtumiaje Hamisa? Wanatakiwa kumkabidhi Hamisa nyumba ambayo itakuwa ni nyumba ya mtoto yule Abduli. Mtoto anaitwa Abduli, lakini tunavyofahamishwa kwamba hata jina anaenda kubadilishwa. Sijui ndo ataitwa Salum Nyange, sijui ndo ataitwaje, mimi natofahamu. Sasa mtoa habari ambaye alitupatia habari hii ni The Originalist, aliandika kupitia Instagram page yake. Wacha nikusomee kile ambacho kimeandikwa. Aliposti picha na kuandika, hembu mkuje hapa kwanza tupige story. Nasikia hili sakata la baba mlezi, kuna baby mama anaenda kushinda loter. Naomba Mungu iwe kweli. Unaambiwa sakata laenda kumalizwa kwa gharama kubwa sana. Aliyechafua hali ya hewa mtandaoni ndio atakabidhi funguo za mission kwa mjukuu. Yaani wanaua sakata kwa kumkabidhi baby mama mjengo wa mtoto. Tambua kwamba huwa hawaelewani. It is a win-win situation. Atakaye lose ni baba mlezi tu. Ila kwa upande wa kujibrandi na kukiki, wote baby mama pamoja na kaka watawin. Kama naona Insta itakavyopendeza. Ndio plani zimediskasiwa tangu juzi. I hope itatekelezwa. Akaa ameandika vile. Baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba ha, huyo baby mama anaenda kukabidhiwa. Tushasikia story ni Hamisa. Lakini Mama Dangote anaanzaje? Yaani Mama Dangote akampe nyumba Hamisa? Hapana we usitutanie. Sasa alichokiandika East alisema kwamba anasikia issue ya baba mlezi inaenda kumalizika kwa baby mama kunufaika. Tunafahamu Mama Dangote alisema kwamba Mzee Abduli ni baba mlezi kwa mujibu wake katika kile ambacho alikizungumza kwamba Mzee Abduli ni baba mlezi, si baba mzazi. Lakini Mzee Abduli ameendelea kufanya interview nyingi tofauti tofauti ambazo anakoelekea anazidi kuichimba familia na kutoa mambo ya ndani. Tulisikia kwamba Mama Romi amemshangaa Mama Dangote, imekuwa vagi sijui nini, mpaka kamuona kama vile mtu fulani ambaye hajitambui, kwa nini amekuja kuzungumza hayo mambo. Na tuwe wa kweli, hili jambo bado halijapoa. Kila kona linaendelea kuzungumzika kwamba Diamond Nyange, Diamond Nyange, Diamond Makame. Akaongezeka yule mzee ambaye tulikuletea story yake. Sasa ile kwa Diamond kuna picha fulani ambayo sio nzuri, na ukizingatia ni msanii mkubwa sana. Sasa mama aliharibu hali ya hewa, alichafua hali ya hewa kwa kuja kuzungumza hadharani kabisa katika media, akasikika akihojiwa pale. Sasa kile kitendo kwa kilivyoonekana, hata tulikuletea story ya Mange, kila mmoja alisema kwamba ni kweli anaweza kaa Mzee Abduli si baba mzazi wa Nasibu, lakini mama hakustahili kutumia njia aliyoitumia kwenda kutangaza hadharani, na kijana ameshakuwa mkubwa kiasi kile kwamba amemdhalilisha mtoto wake, na hata Mange alisema vile. Sasa wanajisafishaje? Tayari wameshachafua, kama kumdhalilisha mtoto wake tayari ameshamdhalilisha, inakuwaje ili ile heshima ambayo ilikuwepo na kule kuchafuana kuweze kuondoka, afanye kitu gani? Ndio ikaonekana kuna nyumba ambayo Nasib alikuwa ameijenga, ile nyumba inabidi akabidhiwe mtoto wa Hamisa, na kama angekabidhiwa mzazi mwingine ingeonekana kawaida tu, lakini anaenda kukabidhiwa mtoto wa Hamisa kwa sababu itakuwa ni kiki kubwa sana, kwa sababu kama ambavyo unafahamu Mama Nasib na Hamisa hawapatani. Sasa jambo litakuwa kubwa kiasi gani kama mtoto wa Hamisa ataenda kukabidhiwa ile nyumba? Na kama ambavyo unafahamu mtoto wa Hamisa anaitwa Abdul Nasib Abdul.
Ndio tulivyokuwa tukimfahamu hivyo, lakini sasa hivi tunamfahamu kwa jina la Abdul Nasib Salum Nyange. Mzee Abdul amefuta jina lake katika ule ukoo, hata huyo Nasib asitumie jina lake kwamba Nasib Abdul, atumie jina la Nasib Salum Nyange. Sasa je, yule mjukuu ataendelea kuitwa Abdul? Inabidi naye abadilishwe jina. Zikaja story yo ashagabadilishwa jina kitambo sijui nini, lakini tukafahamishwa kumbe ndio sababu kubwa pia ambayo Mama Dangote alikuwa hamkubali mtoto wa Hamisa, kwamba unamhitaji Abduli, ni babu yake mzazi, si babu yake. Sasa kwa kuwa Mama Dangote alikuwa akimchukia yule mtoto, na kumbe sababu pia miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zikipelekea akimchukia ni sababu ya jina pia. Sasa tayari babu amemkana, kwa hiyo Mama Dangote sasa hivi moyo wake uko mweupe na anaenda kukabidhi nyumba. Hapa ndipo ambapo watu katika mtandao wakaanza kujadili kwa kusema kwamba haiwezekani, yani Mama Dangote akamkabidhi Hamisa nyumba, kwanza anawezaje? Kwa sababu Mama Dangote na Hamisa tunafahamu ni chui na paka, hawapikwi chungu kimoja wakaiva. Wamekuwa wakichambana kwenye mitandao huko, maneno mengi yamekuwa yakitoka, na inavyosemekana kwamba wanafanya hivi kwa sababu Hamisa kuna baadhi ya siri zao za ndani anazijua, na kwa hatua waliofikia, baadhi ya watu ambao wanafahamu siri zao za ndani wanaweza wakamtumia Mzee Abdul kuzidi kuzitoa, alafu ikawa kama ni fedheha, ikawa kama si jambo zuri. Sasa wafanyeje? Inabidi waanze kwanza kumtuliza mtu kama Hamisa, wampe zawadi ya nyumba. Kwa hiyo hivi karibuni Hamisa anaenda kuwa mtu wa tofauti kabisa, pamoja na mtoto wake yule ambaye tulikuwa tukimfahamu kwa jina la Abdul au Dylan. Kwa hiyo Dylan anaenda kukabidhiwa nyumba na bibi yake. Watu wanajiuliza vipi hiyo siku itakuwaje? Ndio maana hata mtoa habari akasema kwamba kama ni kiki watakuwa wameitengeneza kubwa tu, na kiukweli hapo watazima skendo ya Mzee Abdul. Hatosikika, atasikikia wapi? Jambo kubwa, Diamond kampa mtoto wa Hamisa nyumba, Diamond kampa mtoto wa Hamisa nyumba, na Mama Diamond ndo kaikabidhi. Kwa hiyo itakuwa Mama Diamond na Hamisa wamepatana, na wakipatana kwao story itakuwa kubwa, na sisi tunaombea wapatane, yule mtoto bibi yake amtambue. Masuala ya bibi kuwa anabagua yule mjukuu imekuwa sio vizuri, na ndio maana hata watu walikuwa wakimsema sana mama, usimbague yule mtoto. Hata Nasibu mwenyewe kuna mwaka alimuishi birthday mama yake, akamwandikia ujumbe mzito sana, akamwambia yule ni mjukuu wako. Na kwa mujibu wa Hamisa alisema kwamba walishapima DNA na DNA ikagundulika kwamba yule ni mtoto wa Nasibu kabisa. Kwa hiyo Hamisa hana shaka kabisa, yule ni damu yao kabisa. Kwa hiyo nahisi mama na amethibitisha kabisa DNA ishapita. Sasa tulishaga kosana mimi na wewe hapo katikati, yashatokea mambo mengi sana ambayo yalitutofautisha, lakini narudi kwa mjukuu wangu. Tunatakiwa tumbadilishe jina, hatoitwa Abduli tena, tutamtafutia jina kama ndo tutamuita Salum Nyange inshallah, lakini itabidi tumkabidhi zawadi ili kuzima sakata ambalo limeendelea kuwa trending katika mitandao, sijui majumbani, mabarabarani, sehemu nyingi sana watu wanalijadili. Ukienda masaluni ndo usiseme, kila mmoja oh, Mama Dangote hajafanya sawa. Kila mmoja amekuwa akimsema Mama Dangote, kwa sababu sasa hivi watu hawamsemi Nasibu, kwa sababu Nasibu hajazungumza chochote. Watu wanamsema Mama Dangote tu ndo kaharibu yule mama, vipi anakuwa kama sio mtu mzima, mama kakosea sijui nini. Kila mmoja amekuwa akimsema mama, na hata Mzee Abdul anayesema kwamba oh, alikuwa akipewa pesa za matumizi anazibana, ana roho mbaya, sijui ana chuki, ana nini. Kwa hiyo mama ni kama vile ameendelea kuchafuliwa. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tumepatiwa, inasemekana lakini kwamba wanaenda kuzima sakata hili kwa kumtumia Hamisa kuweza kumpatia nyumba ambayo itakuwa ina hati na jina la mtoto wake yule. Sisi tunasubiri kwa hamu tuone tukio hili litatokea lini, litafanyika lini, lakini tunaambiwa ni hivi karibuni. Kwa hiyo tutakuwa wa kwanza kukusogezea sakata hili siku ambapo Hamisa atakuwa anakabidhiwa nyumba. Inasemekana anaenda kukabidhiwa nyumba. Inasemekana, lakini endelea kushika maneno yangu, ni tetesi, ni story ambazo zimekuwepo, tukaona si mbaya kama story tunaweza kuzileta, na siku zikithibitika basi tutakuhabarisha. Kwa hiyo endelea kukaa na YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.